Vyama vya kuweka na kukopa SACCOS vimeshauriwa kujiendesha kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, hatua ambayo inasaidia kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza manufaa kwa wanachama. Witness Matiku anaripoti.
Ushauri huo umetolewa na afisa mtendaji mkuu mstaafu wa shirika la ndege Tanzania, Mhandisi Ladislaus Matindi, wakati akizungumza kwenye mkutano mkuu wa SACCOS ya wafanyakazi wa shirika hilo jijini Dar es Salaam. Amesema uendeshaji wa vyama hivyo unahitaji viongozi wenye nia thabiti, waaminifu na wabunifu wa njia mbalimbali za kuongeza mapato, ambapo mifumo ya TEHAMA ni muhimu katika kufikia malengo hayo.
Mnafanya kazi na kitengo cha TEHAMA cha ndani kiwasaidie kuhakikisha mikutano inayokuja iwe ni paperless kama ambavyo tulijiwekea vision yetu. Ni rahisi sana, inafanyika. Tuna vijana wazuri sana upande wa TEHAMA, tumetengeneza mifumo mingi sana sisi wenyewe kwa ndani. Kwa hiyo sidhani kama mfumo mdogo kama huu wa kuendesha SACCOS utawashinda kutengeneza.
Awali mwenyekiti wa chama hicho Jose Oscar Munisi katika taarifa yake alieleza kuwa SACCOS hiyo imekuwa msaada mkubwa kwa wanachama kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili na kwamba mipango iliyopo ni kuboresha zaidi kwa kuipandisha daraja, kuongeza vyanzo vya mapato na kuwekeza kwenye masoko ya hisa na dhamana za serikali ili ipige hatua kubwa kibiashara.
Na kwa hayo na mengine ambayo tumepanga katika muda huo wa miaka 5, yakiwa makubwa mawili mahususi, tunatarajia na tunapanga na tunataka kuongeza kiwango cha ukopaji kutoka mara 2 mpaka mara 3 na kupunguza riba kutoka asilimia 11 iliyopo mpaka asilimia 9 ifikapo 2028.
Mkutano huo pia ulitumika kuwatambua kwa vyeti wanachama waliotoa mchango mkubwa katika kuwavutia wanachama wapya, akiwemo Mhandisi Matindi aliyetajwa kama kiongozi kinara wa kujenga chama hicho wakati wa uongozi wake. Witness Matiku, Channel 10.